Unajua timu ilivyotengenezwa hivi sasa, mstari wa mbele ule wote ni mstari hatari, na mshambuliaji anakaa pale kwa ajili ya kusaidia mstari wa mbele wa watu wanne kufanya kazi zao kwa wepesi. Ukimwangalia hii leo Dese Mukwala amefanya kazi nyepesi, goli la kwanza likapatikana, akaja akafanya kazi nyepesi ikapatikana penalti. Ule mpira ambao Kapombe anakwenda kuchezewa faulo alipewa pasi na Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye anaifanya kazi yake ipasavyo kule mbele. Ndio maana unaona watu wanaokuja huku nyuma, wanaokuja kumsaidia wote wanapata nafasi ya kufunga.
Hatujamuona Ateba kwenye ile first 11 wala kwenye bench. Watu wanajiuliza.
Mwalimu amempumzisha kidogo, alikuwa hayuko sawa sawa. Kwa mwalimu akasema wacha nimpe nafasi aweze kupona kabisa, waliopo wachukue gurudumu.
Pia
Semaji, kupoteza point kwa mpinzani wenu imewamotivate kwa kiasi gani kuona kwamba kila mechi zote mkishinda mnakuwa mabingwa?
Ya, imetumotivate kwa sababu inatupa nafasi ya ligi kuwa wazi zaidi. Najua mkiwa mnashindana alafu kuna mwingine ana pointi nyingi, alafu kwa sababu katika raundi ya kwanza hii inabidi kuwa kuna timu 5, 6 mpaka 7 ambazo zinapigania ubingwa. Kwa hiyo pointi zikiwa gap pointi 1, pointi 2, 3 inatia matumaini kila mtu ya kupambana. Ligi ikishapinduka raundi ya pili ndio kuna mwingine anapigania nafasi ya pili, mwingine anapigania tu kwenda michuano ya kimataifa, na wengine wanapigania kubaki ligi kuu. Lakini kwa sasa raundi ya kwanza ligi inafaa kuwa kila mtu anapigania ubingwa. Kwa hiyo ukiuangalia msimamo hivi sasa ni kila mtu ana nafasi ya kupigania ubingwa. Kinara nafasi anayo, Simba Sports nafasi anayo, Singida Fountain nini sio nafasi anayo, Azam naye nafasi anayo. Kwa hiyo kila mtu nafasi anayo, na hiyo inaongeza ushindani zaidi katika ligi.
Semaji, ubora wa Nouma tukikupa nafasi ya kumrate utampa
Kabla ya mechi
Ya Valentine Ouma leo kafanya maajabu makubwa sana hii leo, makubwa baya mno. Ni mchezaji ambaye mimi binafsi ameni impress pakubwa mno. Tazama nguvu yake aliyokuwa nayo, anaanzisha mashambulizi, anaondoka na mali, na ni mchezaji ambaye yeye akipata boli ana focus mbele zaidi, yani ni direct player na nguvu yake ni ya kiwango cha juu. Akisema anazama, anazama kweli kweli, akipiga cross anapiga cross kweli kweli. Kama pale katikati watu wangekuwa wanaingia kwa wakati, kipindi cha kwanza angeweza kutoa assist hata mbili, kwa sababu mipira aliyoipiga yote ilipita katika sebule ya KMC bila mtu kuinasa. Kwa hiyo sema kweli ni mchezaji ambaye amenivutia na amewavutia wana Simba, na hiki ndicho exactly ambacho tulikipanga katika dirisha la usajili, ya kwamba tuwe na wachezaji ambao akipumzika huyu anayeingia anakuwa na moto. Msimu uliopita kwa mfano kwenye lineup akikosekana Shabalala tunashikilia roho, lakini hivi sasa no problem, Shabalala anapumzika, Nouma anacheza. Siku Shaba akicheza, Nouma anapumzika, na unakuwa hauna wasiwasi ya matokeo kwa sababu wote wana uhakika wa kukupa kitu kizuri.
Na pia nani, Edwin Balua baadhi ya mechi alikosekana baadhi ya mechi, lakini leo ameingia sabu na kufunga goli. Kwa kweli ni impact gani ambayo kaileta kwenye mechi ya leo?
Ya wana amekosekana Edwin Charles Balua ni katika ile rotation ya mwalimu. Leo anaanza huyu, kesho anaanza yule, lakini uzuri wa Barua ni kwamba dakika atakazopewa lazima azitumie vizuri. Ameingia hii leo na goli la Barua, nikwambie tu ndio goli ambalo limekwenda kuizamisha na kuisambaratisha kabisa KMC, kwa sababu kipindi cha pili KMC walionekana kutaka kufufuka, walionekana kuwa hai zaidi, wakawa na press wanakuja. Mwalimu akafanya mabadiliko ya kiufundi, akamwingiza Muzamil Yasin kwa ajili ya kutuliza mawimbi, akamuingiza na Edwin Charles Balua. Goli la Edwin Charles Balua ndio likaenda likawakatisha tamaa KMC ya kwamba hatuwezi kuamka tena, hawa mabwana wamedhamiria ubaya ubwela.
Ulikuwa unatamba sana pale juu, tulikuwa tunaona kwa kumalizia, tulikuwa tunakuona unavyotamba pale juu, na kabla ya mechi ulisema nakuja kucheza na mama mwenye nyumba.
Nimeambiwa basi
Wenyewe wakasema kwamba baada ya dakika 90 mtawaita tu baba mwenye nyumba.
Ya tumemfunga mama mwenye nyumba, it's very clear, ni uwanja wao huu. Kwa hiyo ni mama mwenye nyumba na ni kawaida tu, ni uwanja wao.
Hakuna kutengua kauli, haitenguki.
Kwa hiyo tumemfunga nyumbani kwao, mama mwenye nyumba fresh.
Asante. Tisha brother.